I also challenge you to take the logistical advantage of the port city of Mombasa and the free trade zone at Dongo Kudu to gain more from export. Finally, ladies and gentlemen, I once again commend the Agricultural Society of Kenya, the Ministry of Agriculture and Livestock Development, the Governor of Mombasa County, exhibitors, and all other stakeholders who played a role in making this trade fair a success. With those very many remarks, it is now my pleasure to officially open the 2022 ASK Mombasa International Show. Mungu awabariki na Mungu awabariki Kenya. Asanteni sana for the well welcome the people of Mombasa led by our governor, rafiki wetu. Wale magavana wote wamefika, rafiki wetu kutoka Kilifi, our new cabinet secretaries na watu ya Pwani. Serikali yetu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais Daktari William Ruto imeangalia mambo ya Pwani vilivyo. Tumepatia nyinyi mawaziri, tumepatia nyinyi speaker wa seneti, tumepatia nyinyi ma principal secretaries, tumepatia nyinyi Mohamed Ali kama commissioner wa Parliamentary Service Commission, na bado tunaendelea kugawia nyinyi nafasi mingi. Tuko na majority leader wetu, deputy majority leader Owen Baya, na tuko na wengine na hao mawaziri wetu Mvurya na huyu shujaa Mekatilili Aisha Jumwa, shujaa shangazi wa kitaifa. Si mulisikia ile kizungu aliporomosha kule siku ya kuhojiwa? Unajua wengine walikuwa wanamdharau Aisha Jumwa ati kwa sababu babake hajulikani, ati mamake hajulikani, lakini alipofika pale akafungulia ile kizungu yenyewe na akapita. Na huyu shangazi wetu wa kitaifa Rais William Ruto na mimi tuko na matumaini kubwa atatusaidia. Huyu Waziri Mvurya amepewa ile sekta ambayo inahusu nyinyi watu ya pwani, mambo ya maritime, uvuaji wa samaki na blue economy. Na kwa hivyo watu ya pwani mumeangaliwa vilivyo na serikali ya William Ruto, na ni matumaini yetu pale mbele mutawachana na ile mzee, muunge sisi 100%, kwa sababu sisi ndio tunashughulikia mambo yenu. Mnajua watu ya pwani, bandari yenu ilikuwa imepotea, imesukumwa, mumepata shida mingi, na yule mlikuwa mnachagua alikuwa amenyamaza. Lakini tangu tuchukue ushukani, agizo la kwanza la rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ni bandari ilegeshwe hapa Mombasa, na imelegeshwa. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba uchumi wa pwani utafufuka. Na hivi karibuni nimemwambia gavana, mimi mwenyewe nitapata nafasi tukuje na hawa viongozi tuzunguke bandari tukiangalia vile biashara inaendelea, kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa hapa pwani. Tungetaka, we would like to confirm to the people of Coast Region that the Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture and conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende. Pale siku za mwisho mwisho ya serikali iliondoka, walikuwa wamefanya ukarabati wa kuimbia nyinyi bandari ya pwani. And I would like to thank the board of directors of the Kenya Port Authority for their patriotism, because they refused to allow the stealing of the port of Mombasa. President William Ruto has already directed the new CS for Transport and Roads, Kipchumba Murkomen, to do an audit of the port facilities and establish what else has been stolen by the lords of impunity, state capture and conflict of interest, with a view of restoring the port to the people of Kenya.
Na tukitaka kuambia hawa watafute biashara ingine ya kufanya. Hii bandari is not available to be given to private individuals. It's a natural resource for this country na ni ya Wakenya wote. Na kwa hivyo serikali ya William Ruto italinda bandari, na bandari ni ya Wakenya na watu ya hapa pwani wapatiwe nafasi pia wafaidike kutoka bandari. Nikimalizia, nitangaze ya kwamba tumeuliza maofisa wetu wa utawala ya kwamba serikali mpya ya William Ruto haitaki ugomvi kati ya serikali kuu na serikali ya wetu, wamheshimu gavana, wafanye kazi na yeye, kwa sababu gavana amechaguliwa na wananchi ya Mombasa. Na tumeeleza officers wetu ya kwamba hakuna mashindano kati ya serikali kuu na serikali ya county. Zote tumechaguliwa tufanyie Wakenya kazi, na hiyo ndio mwelekeo mpya. Pia tumemwambia officers wetu wale wa utawala, kuanzia regional commissioner, kuanzia county commissioner mpaka chief, waheshimu viongozi ambayo wamechaguliwa na wananchi, kwa sababu hawa ndio chaguo la wananchi. Ile ilikuwa nakuwa hapa hapo mbeleni, hao viongozi wetu akina Mohamed Ali kuhangaishwa, kufurushwa, hiyo maneno imefika kikomo. Tumepata uhuru katika Jamhuri ya Kenya, na viongozi wote watapata heshima ambaye inastahili, kwa sababu wamechaguliwa na wananchi, na wananchi ndio wenye kuamua. Na hao maofisa wetu wa utawala ni maofisa wazuri sana, na tutafanya kazi na hawa, na ni wako na mipango mizuri. Ni vile walikuwa wanatumiwa vibaya kupewa kazi ambayo si kazi yao ya kufanya siasa na kwenda kufanya kampeni ya Azimio. Hiyo hapana kazi yao. Kazi yao ni kushughulikia wananchi, mambo ya usalama, mambo ya mipaka, mambo ya maendeleo, na hiyo ndiyo kazi serikali ya William Ruto imepatia maofisa hao wa utawala, na tayari wameanza kufanya kazi na njia nzuri, na tunafurahia sana. So we want to encourage our officers of the National Government Administration. The Ruto administration will not deploy you to do politics, because that is not your job description. The Ruto administration will deploy you positively to bring development to the people that you lead, to bring security to the people you lead, to create peace and harmonious coexistence among the people that you lead. That is your mandate, and that is the mandate you shall execute under this new administration, so that Kenya can be able to move forward and Kenya can make progress and our people can put money in the pocket and we can have prosperity for the benefit of our people. Pia hawa officers wetu wa polisi niliwaambia wakati ya campaign ya kwamba tutaangalia mambo yenu pia. Tunajua mumeumia sana tangu Mwai Kibaki aondoke, hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Tutaweka kamati hivi karibuni ya kuangalia mambo ya police officers and prisons officers, their terms and conditions of service, with a view of improving their remuneration, allowances, and other matters of promotion, risk allowance, and all things, other matters that cause concern within the service. Lakini pia tumeuliza polisi pia, mkipata mshahara mzuri na nyinyi mkuwe waungwana, mubadilike, mkuwe watu wazuri. Mkipewa mshahara kitu kikubwa, muachane na mambo ya kitu kidogo, kwa sababu hakuna haja, ndio tuweze kuendelea mbele. Si mungetaka tupatie polisi kitu kikubwa? Waachana na kitu kidogo. Na these police officers are good people. Wale wachache ambayo wanaharibu tutarekebisha. Na mumeona mabadiliko imefanywa na rais wetu. Na tungetaka kuadvise our police officers across the country, please follow the constitution and the police service orders in the execution of your duties. Don't agree to obey unlawful orders because you'll be held to account. You have seen matters of extrajudicial killings that were happening under the reign of the former DCI. Here in Mombasa, there are many cases of extrajudicial killings. Young men have disappeared without trace. Those are things that must come to an end. If anybody is suspected of having committed a crime, Let him be investigated and taken before a court of law of competent jurisdiction, and the court will make its findings and make a determination. But we cannot take the law into our own hands. But luckily for us, 98% of our police officers are very professional. They are good people. They obey the law. They follow the rule of law. They respect the constitution. But the 2% is the one we are asking to change. But it must start from the top. We ask all our police commanders to give lawful orders to their juniors in accordance with the law. Don't take the law into your own hands. It is unconstitutional and it's against the law. We want a just, equitable society where there is justice for everybody, where there is equity, and where the police, their work is to facilitate good living, protect life and property, and make sure that criminals are removed from amidst law-abiding Kenyans. And once we do that, everything will go on very well. Ya mwisho, tuko na shida kubwa sana kiangazi. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuuliza Wakenya wote pahali walipo, tukianzia with our development partners, the private sector, the county government, individual businessmen. We are making an appeal for you to contribute food and resources so that we can feed Kenyans who are suffering. This Saturday, His Excellency the President will lead the government in an awareness program of appealing for food and resources. He will be in the counties of Turkana and Samburu to distribute food and to make that appeal. And the rest of us will be all over the country making the same appeal so that no Kenyan can die from hunger, no Kenyan can suffer when other Kenyans have some surplus, so that all of us can take care of our brothers and sisters. Na kwa hayo mengi sana, ningetaka kusema shukurani kwa makaribisho yenu, na mkifika nyumbani musalimiane. May God bless you and may God bless you abundantly. Thank you very much. Asanteni sana.
Thank you very much, Your Excellency. And now I will invite the Chief Steward, Mr. Henry Nyaga, for the award ceremony.
Inauguration of His Excellency, the Governor of Mombasa City County, His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir, as the patron of ASK Mombasa Coast Branch. In line with the Society's Constitution, Article 17, the Society's National Chairperson will officially inaugurate His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir, the Governor of Mombasa City County, as the ASK Coast Branch County Patron. He has changed the badge that he had before. Now is officially the patron of, yes. Thank you, National Chairperson, for handing over. Now that's the seal and the constitution of this ASK. Pongezi ndugu. Congratulations. Conferment of EBS Award, Society National Chairperson. Our Society Chairperson, Mrs. Annabel Kirinya, has chaired the Council of ASK for 6 years. As chairperson, she has focused on strategic matters, overseeing society's business strategy while setting high governance standards. Through her stewardship, the society has completed development of the society's integrated land use master plan for Jamhuri Park, Mombasa, Kisumu, and Nakuru Showgrounds, with the completion of the Jamhuri Park Exposition and Conferencing Center, among many other achievements. At the national level, Mrs. Kirinya has continued to play a key role in the creation of strategic partnerships geared towards adoption of innovations and technologies for improved food production.
Excellency Deputy President, we humbly request you to confer the Elder of the Burning Spear to Mrs. Annabel Kirinya, Society's National Chairperson. Congratulations. Society Chief Executive Officer, our Society Chief Executive Officer, Mr. Bertram Muthoka, is charged with the responsibility of managing the society's overall day-to-day business operations, while being responsible for implementing existing plans and policies, improving the society's financial strength, and supporting ongoing digital business transformation and setting future strategy. At the national level, Mr. Muthoka has continued to play a key role in the development of agriculture and related policies geared towards ensuring food sufficiency. Again, His Excellency Deputy President, we request you to confer the Elder of the Burning Spear to Mr. Bertram Muthoka, our Society Chief Executive Officer. Congratulations. Now I request Long Service Chairman, Mr. Bara, to continue the program.
Your Excellency, the Deputy President, the Society kindly requests you to present 20 and 10 years long and loyal service awards to members who have served the society diligently. 20 years award. Okay. Yeah, 20 years awards, Mr. Sami Chepsiloy. Mr. Sami Chepsiloy.
Katana, ni hapo. Anapeania hapo.
Kefa Oduso. Dr. Okitoi. Ibrahim Washenga. Bartholomew Kirilo. Violet Smith. Violet. Simon Lotish. Violet. Simon Lotich. Francis Mureithi. Francis Mureithi. Boniface Dolo. 10 years service award. David Lewa. David Lewa. David Lewa. 10 years award. Lilian Hadulo. Monica Yato. Monica.